Scott Adkins Boyka, alafu nampa character ambayo harushi hata ngumi.
Na mimi nikishachukua kidola 100,000 kwenye ile hela, si ndo basi tena hata Marike Pwaya nampigia nani?
Maisha yako umeacha. Of course. Hii ni filamu ambayo imewakutanisha mastaa kibao, lakini performance utumbo.
Wengi. Why brother utumbo? Kwa kweli for me The Rip ni movie ambayo matarajio pia yalikuwa ni makubwa, lakini tumeenda kuangalia kila kitu mle ndani kiko ovyo.
Rahul, ni aje mzee?
Yes brother. Tuko vyema kabisa.
Kama kawa au vipi?
Kama kawa. Safi kabisa.
Karibu tena.
Asante tena. Tushapazoea hapa sasa hivi.
Tushapazoea sasa hivi pashakuwa kama nyumbani, wanasemaga shamba la bibi.
Yeah. Very true, very true.
Guys, karibuni kwenye The Popcorn Movies Podcast. Hii ni sehemu ambayo tunakula popcorn, tunaangalia movie. Japo hapa hatuna popcorn, lakini tukisema popcorn movies maana yake ni sisi tunakuchambulia chambulia tu movie, hatukuspoil wewe ukashindwa kwenda kuiangalia.
Kaangalie.
Kaangalie tu, tunakupa uhondo na nini. Na uzuri leo tuko na movie ya mwaka 2026 ambayo imetoka mwezi Januari. Sijajua utakuwa unaangalia hii episode lini na ni mwezi gani, lakini imetoka 2026 mwezi Januari na iko Netflix, inaitwa The Rip.
Yeah.
Hii ni filamu ambayo imewakutanisha mastaa kibao, lakini performance utumbo.
Wengi. Why brother utumbo?
Ah, okay, anyway, msinipige mawe bwana. Anyway,
Yaani wewe unawachokoza watu mapema kabisa, yaani dakika za mwanzoni za mchezo.
performance ni nzuri kwa baadhi ya waigizaji. Nikisema utumbo simaanishi kwamba wameigiza vibaya, lakini character walizopewa na watu wenyewe.
Not what we expected.
Huwezi kuniambia leo unamchukua Scott Adkins Boyka alafu unampa character ambayo harushi hata ngumi, harushi hata teke.
Imagine. Imagine.
So this movie inaitwa Rip, ambayo inazungumzia kikosi cha polisi walioenda kufuatilia fedha zilizokuwa zimewekwa kwenye nyumba, ambayo ile nyumba zile fedha zilikuwa wanaitwa Mr. Cartel, ambao ni watu wa Mexico huko na Spain na nini. Kwa ni wale majasusi wa Kicolombia na Kimexico.
Yeah.
Tuseme tu Latin America. So zile fedha zimewekwa mle ni nyingi sana, lakini wao waliokuwa wanaenda kuzichukua zile fedha walipewa mafungu tofauti tofauti. Kuna kundi la kwanza waliambiwa kwamba kuna dola 300,000, kuna kundi lingine ambalo ama tuseme mtu mmoja tu aliambiwa kwamba kuna dola 150,000. Kwa wanaenda kule wanafika wanakuta kuna fedha nyingi takriban milioni 20, dola za Kimarekani milioni 20, na zile fedha zimewekwa kwenye ndoo. So baada ya kufika pale sasa wanatakiwa waanze kuzihesabu zile fedha kweli kuthibitisha ziko kile kiwango ambacho kilichopo, na zile fedha zirudishwe sehemu husika ambayo ni serikalini.
Yeah.
Lakini sasa wewe kama wewe imagine ndo unaingia sehemu unakuta na milioni 20 dola za Kimarekani.
Imagine. Yo.
Alafu unatakiwa uzihesabu uzipeleke polisi.
Ooh.
Mwanangu, utazipeleka?
I say, kwa kweli ni ushawishi mkubwa sana. Yaani ni ushawishi mkubwa sana. Brother, zile hela unajua ni nyingi sana.
Sana.
Na mpaka wameambiwa wahesabu kwa sababu hata wao pia hawakuwa sure kama ni 20. So kumbe hata kama ukichukua kidola 100,000 tu pale pub, jamani kweli watajua kidola 100,000 tu.
Yeah. Hamna nini.
Na mimi nikishachukua kidola 100,000 kwenye ile hela, si ndo basi tena hata Marike Pwaya nampigia nani?
Maisha yako umeacha, of course. Eti nampigia nani? Yaani mwanangu muongee kinyumbani, eti nampigia nani?
Nani? Chatoboa brother.
Sure, of course, kwa sababu zile fedha zilikuwa ni nyingi.
Yeah. Nyingi sana.
Lakini tuzungumzie performance ya actors kwenye hii filamu.
Okay.
Kuna Matt Damon, kuna Ben Affleck ambao hawa watu walishai kufanya movie pamoja zamani sana inaitwa Good Will Hunting.
Yeah. Yeah.
Yes, na wakafanya baadhi ya movie nyingine nyingi tu, lakini wakafanya pia Air ambayo inazungumzia the history of Air Jordan. Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu kuhusu historia ya Air Jordan, ambavyo ni viatu mimi Amani Kilaha napenda kuvivaa.
Yeah. Yeah.
Ukienda ukiangalia Air ambayo ipo Matt Damon pamoja na Ben Affleck na baadhi ya waigizaji wengine wameigiza wakizungumzia historia ya kiatu cha Air Jordan.
Yeah.
Ni filamu ambayo inaitwa Air. Lakini pia Matt Damon na Ben Affleck wamekutana kwenye filamu nyingi nyingi. Kuna ambazo wamekutana wakiwa wanashirikiana na kuna ambazo wamekuwemo tu kwenye movie, yani kwamba ni cast ambao wamekuwa casted kwenye movie lakini probably hawajashirikiana. So hii movie imewakutanisha hawa watu wawili. Lakini humu ndani kuna Teyana Taylor na kuna Scott Adkins tumemtaja, na kuna mwanadada mmoja nimemsahau jina lake kidogo, lakini ameigiza Supergirl.
Yeah. Yeah. Ndio yule ambaye walimkuta Walimkuta, yes, kwenye ile nyumba na vitu kama hivyo.
Kwenye ile nyumba ambayo ina fedha.
Hii movie kwa kweli ina waigizaji wengi sana wakubwa. Shida unapowaweka waigizaji wakubwa kwenye movie moja, utakuwa na deni tu la kwamba ufikie kiwango cha kila mmoja mmoja. Ukimweka mtu mmoja tu tuna expect kitu. Vipi ukiweka watano, wanne? And that goes hata kwenye Bongo Movie. Zamani ulikuwa ukiona movie moja ya mastaa wote, wanatarajia hivyo.
Yeah.
And katika movie ambazo waga zina performance mbaya ni hizo ambazo zinaweka mastaa wengi, kwa sababu kila mmoja anataka ku step up his game ili aonekane. Sasa hapo ndo unapoenda kuharibu kila kitu. Sasa bora wote step up ili muamshe, ila kwenye The Rip ni movie ambayo hawaja step up kabisa, yani actors mle ndani at all.
Yaani hawajawa wao kama wao.
Kwa mtu mmoja ananiambia kwamba eti chanzo ni kwa sababu ile ni true event, ni movie ambayo ni historia ya kweli.
Yaani
Guys, hapa niwaambie hichi kitu. Movie yoyote ambayo ni maisha ya kweli, kama wanataka ikawe movie, inabidi wajue kwamba lazima iongezewe. Kama hamtaki, mkafanye documentary.
Course. Yeah, zipo nyingi tu documentary zimefanywa nyingi sana.
Documentary hazinaga shida, ataujua babu ambaye alishuhudia, atasema na kila kitu, lakini as long as movie ni movie. Sasa hii haina hicho kisingizio. Kwa kweli for me The Rip ni movie ambayo matarajio pia yalikuwa ni makubwa, lakini tumeenda kuangalia kila kitu mle ndani kiko ovyo. Binadamu pekee ambaye naweza nikasema ameperform kiwango ambacho nikasema okay, wewe ulikuwa sawa lakini ulikosa watu wengine ni Matt Damon. Uhusika wake ulikuwa safi kabisa, kwamba ni kamanda ambaye anaongoza kikosi. Anafika kwenye eneo la tukio anakuta vitu viko tofauti.
Alikuwa anaitwa Lieutenant Dan.
Yes, damn. So akataka kufanya pia utofauti. So amekosa challenges. Challenges angezipata wapi? Angepata kwanza kwa msaidizi wake ambaye ndo alikuwa Ben Affleck, JD.
JD.
Tutegemea angeleta huo upinzani wa kwanza, lakini wa pili sasa ndo hao kina Teyana Taylor ambao walikuwa na usaidizi wa chini. Hivi kabisa bosi anamwambia leteni simu, mnamkabidhi simu. Bosi anawaambia pia kwamba msitoe taarifa. Bosi anaingia huku, bosi anatoka huku. Nitegemea mngekuwa mna mashaka fulani. Kaka, Teyana Taylor alikuwa busy anahesabu hela, hana mashaka yoyote yule dada.
Alafu ni gangster yule.
Wakati ni gangster yo, mbona mnamtumia vibaya? Yaani mbona mnamtumia vibaya? Okay, back to Ben. Mtu pekee ambaye alitoa upinzani Ben Affleck kwenda kwa Matt kwamba bana oya, mbona hivi? Lakini bado mapigano yao yalikuwa yanaamuriwa kwa haraka. Movie gani ya action eti watu wanaamliwa?
Kwanza mimi I don't, mimi siwezi kuiconsider hii The Rip kama ni movie ya action.
What's going on? Come on. Yeah.
Unaiweka tu kwenye genre za action, lakini sio movie ya action.
Yeah. Action nyingi zimeongelewa mdomoni.
Hakuna action yani.
Yaani za mdomoni zipo.
Watu wanakuja kupigana mwishoni na kupigana kwenye kizembe kweli yani.
Kuja kupigana mwishoni. Kaka, kwanza pia kwenye kupigana. Mfano, yule Rowe ambaye ndo alikuwa amehisiwa kwamba hayuko sana vitu kama hivyo, amekamatwa kirahisi sana.
Mike Rowe, yes.
Mtu pekee ambaye ametoa challenge ni yule anaitwa nadhani Max ambaye alikuwa anafanya kazi DA. Yule ndo ametoa challenge kwa Ben Affleck, JD. Kwa sababu alikuwa na gari, kulikuwa mpaka kumkimbiza na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini hawakupigana kwa sababu ile gari ilikuja ikapata ajali.
Yes.
Jamaa ameshaumia tayari. Haya basi, Scott Adkins, come on guys. Jamani FBI, mimi nitegemea kwamba the guy ni FBI. Sasa akileta upinzani mle ndani, au baadaye ndio ni msaliti, au ingekuwa hivi na hivi na hivi. Kuna sehemu aliwazuia wale watu na gari kwamba yo, sasa sisi ni FBI, tutaka tukague na kila kitu.
Mko chini ya ulinzi.
Jamaa wakagoma kutii amri. Guess what? Alidisappear Ben, I mean Scott hatukumuona. Eti wale ambao waenda kuokolewa wakaenda kujiokoa wenyewe. Come on guys. Really?
Na kati ukiangalia Teyana Taylor juzi kabeba tuzo, lakini pia Teyana Taylor ameigiza kwenye One Battle After Another, amepiga show moja kali sana mle.
So yeah. Yeah. Kali kinoma.
Afu unakuja kumweka huko anahesabu hela tu. Alafu hamna action yoyote ameifanya.
Noma sana.
Yaani unaona kabisa kwamba na alikuwa anaona kwamba kuna usaliti unataka kufanyika.
Yeah.
Kwa sababu pale baada ya kuwa amenyang'anywa simu, leteni hizo simu, si nini, msipige simu sehemu yoyote, kaeni hapo mhesabu fedha.
No.
Hata mwishoni walivyotuonyesha kwamba wameachwa tu pale, eti nyie bakini hapo na mbwa yule sijui.
Eti wakukubali. Na nyumba inaungua moto.
Wenyewe wakakubali tu, you guys, where are you watching? Where are you leaving us? Nyumba inaungua moto.
Alafu bora mkumbusha hapo. Kuna hii part sikuelewa na sijui director labda alificha kitu gani. Unajua mwanzo hawakuokoa hela zote. Walitoa kiasi cha pesa kwenye nyumba, moto ulianza kuwaka.
Yeah.
So viasi vingine vilibaki ndani mpaka Matt aliwaambia kwamba oya, tunapeleka hivi then we'll get back, tutarudi, kwa sababu Ben ambaye JD alisema hatuna muda wa kuendelea kuokota.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini bado pesa zilibaki kuwa ni dola milioni 20 kama ndani tulibaki na hela nyingine ambazo kwa ule moto ulivyokuwa unaenda?
Na point. Kwa mtu ambaye okay, wewe na wale wengine ambao hawakuelewa ile scene, ni kwamba wale walikuwa wanasema vile kwa sababu tayari kuna watu ambao walikuwa wanawahisi ni wasaliti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo obvious walikuwa wanatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba zile fedha zilizochukuliwa sio zote. Lakini pia walikuwa wanatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba wale wanaoondoka nao waamini kwamba yale mabegi ndio yana hela.
Yana hela.
Kwa sababu hela zilibaki pale.
Okay.
Mpaka wanaambia kwamba tunaenda tutazirudia hizi hela au tutawarudia nyinyi na kuna hela nyingine zimebaki, hamna haja ya kwenda kuzifuatilia. Ni ili kuwaaminisha wale watu walioko wanaoondoka pale kwamba hela zipo kwenye begi. Wale wanaobaki kule wanabaki hawana kitu na nyumba inaungua.
Back to that point. Alianzisha ule moto, kumbuka sio wao wenye plan hiyo.
Of course.
Alianzisha hiyo moto alikuwa ni Raw.
Ni Raw, yes, ndo alianzisha ule moto ni baada, na pia alianzisha ule moto baada ya kuwa amepoteza simu yake.
Yes, alikuwa haoni.
Ili akiamini kwamba ile simu itaungulia mle, ushahidi utakuwa
Utapotea kabisa. Na yes, sometimes movie haziwezi kutuonesha kila kitu.
Yeah.
Lazima zibaki na vitu ambavyo wanavimaliza juu kwa juu, well and good. Lakini back to the performance ambayo tulikuwa tunaiongelea hapa. Nadhani for me walikuwa wanaweza kufanya zaidi, na swali langu ni kwamba plan ilikuwa ni kwa ajili ya kuuza. Tunachukua watu kwa sababu naamini kila actor kwenye ile movie angeweza kuwa mtu mwingine alafu tusingestuka.
Yeah.
Leo kwenye ile movie kumuondoa Scott, kumweka mtu yoyote pale, movie ingeendelea. Leo ukimuondoa Teyana, ukimuondoa even Ben Affleck, ukamuondoa, bado movie inaweza ikabaki vile vile.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa kulikuwa kuna umuhimu gani wa wale wote kuweza kuwa pale?
Kabisa.
And bad enough kuhusu hii movie ambayo unashangaa, he, hivi unajua kwamba crew nzima ya movie ya The Rip wamesaini mkataba kwamba ukiondoa malipo ambayo wamelipwa pale, wanaendelea kupata malipo ya box office. And mjadala huu ulianza kwa watu wawili, Ben Affleck na Matt.
Yeah.
Walipokubaliwa wakasema sasa sikieni, hii iende kwa crew nzima. So kwenye historia ya filamu kwa mara ya kwanza crew nzima ya filamu
Inakuwa ni executive producers.
producers. Ukiondoa movie nyingine hizi waga ni wale wahusika ambao wawili watatu.
Yeah.
Tulishuhudia hiyo kwenye Spider-Man na vitu kama hivyo kwamba mtu analipwa pembeni, na movie nyingine hata Avatar wanalipwa pia malipo pembeni. Lakini kwenye movie The Rip crew nzima inapokea malipo ya pembeni ya ziada. Sasa swali langu ni kwamba walionaje movie itauza ya namna hii kiasi cha kukubali aina ya deal ambalo unaona kama ni betting. For me sioni The Rip ikipata mauzo. Okay, imeandaliwa na tunaamini Netflix hawasubiri mauzo kuwalipa nyinyi kwanza. Watalipa tu vizuri, alafu baadaye mauzo yatafuata.
Yeah, of course mauzo yatafuata.
Lakini for me bado yani ilikuwa ni deal la ovyo kwenye historia ya movie.
Kwani kuna movie ambao wanatengeneza movie kwanza alafu wanauza alafu ndo wanawalipa ile?
Nilikuwa nazungumzia asilimia za box office.
Ah, okay, yeah.
Kwa maana zile si zinakuja baada kwamba tutawalipa.
Baada, yes.
Mfano kama kwenye Avatar wale walikula bibi zao za kutosha, lakini malipo ya baada. Sababu mpaka sasa hivi Avatar shauza tayari dola bilioni 1 tunapoongea. Kwa watu mle pia wana vielela vyao. So ilikuwa ni malipo ya baada.
Hivi ishaondoka cinema?
Bado. Bado kaka, huwezi kuitazama kwenye nani ya pembe, bado iko sinema. Tunajuaga zile bana ni kama Fast and Furious. Fast and Furious inakuwa miezi 4 mpaka 5.
Yeah, na movie za Marvel pia Avengers zinakaa muda mrefu.
4 mpaka 5 wauzeuze kidogo alafu wanakuja na wanaileta huku. So hao ndo malipo ambayo wanafanya. Lakini kingine pia ambacho kimenifanya niamini kwamba tutailaumu hapa movie ya, I mean, tutailaumu hapa movie ya The Rip, lakini namna ambavyo Netflix wanafanya kazi nimekuja kujua, nimeshangaa. Unaambiwa kwamba Netflix huwa wanawaambia producers wa movie, directors pamoja na actors kwamba kuna maneno ambayo yanapaswa kurudiwa rudiwa kwa sababu viewers wao kwa asilimia kubwa wanatumia simu ya mkononi kutazama movie. So simu ya mkononi ina distraction nyingi, I mean distraction nyingi. Mtu atapigiwa simu, mara utaingia ujumbe, utachati.
Notification mara sijui hivi.
So kuna mtu anaweza akapitwa na kitu asikione tena. So Netflix inawaamuru watu kuvirudia rudia ili mtu kama akipitwa aweze kuvishuhudia. Sasa hii inakwambia kwa namna gani kwamba tunaenda kwenye ulimwengu wa kiwaki kwenye sinema kinoma. Hapo utamuelewa pia James Cameron kwamba hawa streamers hawa wanatuharibia soko.
Yes, yeye alisema kwamba wanaharibu soko. Of course.
Hii ya aina gani hii ya kufanya filamu?
Of course ni kama unavyoona tu kwamba wakati mitandao ya kijamii inaanza ilikuwa ina prefer sana picha kuliko video.
Yeah.
Sasa hivi imekuja imefanya revolution, ina prefer sana video kuliko picha mitandao ya kijamii.
Yeah. Picha. Yeah.
Sasa unakuta wale creators ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mfumo wa picha, mfano wachoraji, wapiga picha, wa nini, hawapati tena soko kwa sababu mfumo umebadilika.
Yeah.
The same applies kwenye movie industry. Movie industry imebadilika kwamba sasa hivi soko lipo kwenye streaming na sio kwenye cinema. Japo baadhi kuna watu wamekomaa kama kina James Cameron kwamba sisi movie zetu ni cinema.
No. Cinema, yeah.
Unaweza ukaona hata kwenye production ya movie za Marvel imeharibika kwa sababu ya ujio wa Disney.
Yeah.
Kwamba mnatengeneza movie ili muweze kuja kumaliza, baada ya kumaliza cinema tuipeleke Disney Plus.
No.
Sasa kule wanafanya vitu kwa sababu Disney ni ya watoto. Disney ina vitu vingi ambavyo vinatakiwa vitazamwe na watoto pia.
No.
Kwa zile propaganda zile zinaingizwa pia na kule ambapo Marvel mwanzoni hawakuwa nazo. Kwa mfano propaganda ya ushoga, Marvel hawakuwa nayo.
Kabisa. No.
Yaani huwezi kukuta movie ya Marvel ina ushoga, lakini sasa hivi zipo.
Very true. At all.
Ukiangalia ile Ironheart wameweka shoga kwenye ile series.
Imagine.
Kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo ile streaming imekuja kubadilisha mfumo mzima wa filamu. Sasa hivi hata filamu zinavyotengenezwa zinatengenezwa kwa maana ya kwamba mtu aendelee kustick kwenye ile platform na sio afurahie kuangalia ile movie. Ndio maana unaona hata hizo repetitions za maneno zilizotumika kwenye The Rip kwamba wameambiwa kwamba nataka mnarudia rudia maneno ili watu waweze kama lilimpita next time atalikuta, atalisikia.
No. No.
Mfano yule bibie aliyekuwa alikutwa kwenye ile nyumba na zile fedha, alikuwa anarudia sana ile maneno ya "Save me, niokoe, save me, save me", anamwambia Anaambia Ro, "Niokoe, you are the good guy, save me, you are the good guy," kila saa.
Yeah, anaambia Raw, yeah.
Sasa unakuta kwamba anayemwambia you are the good guy, sisi tunaamini kwamba labda yule dada atakuwa anamjua yule Ro, lakini mwisho wa siku tumekuja kuonyesha kwamba hata yule dada mwenyewe pia alikuwa hamjui yule Ro, hakuwa hata na ushirikiano naye wowote.
At all. No.
Lakini kwa jinsi walivyotutengenezea walikuwa wanatuonyesha kwamba mbona kama wana ushirikiano. Lakini tukija kwenye pointi ya msingi, wale jamaa waliambiwa mle ndani kulikuwa kuna hela za aina mbili. Waliambiwa kuna dola za Kimarekani 300,000 ambao ni Ben Affleck aliambiwa vile na wale wengine kina Teyana Taylor na pamoja na yule dada alikuwa anahesabu fedha. Lakini Ro yeye akaambiwa kuna dola 150.
Yeah, 150.
What is the reason behind kufanya vile?
Equal reason by the way, nilikuja nikaingamua ambao wakati wa gari ile ndo linaondoka pale kupeleka pesa ambazo hazikuwa pesa pia ndo akaja kuzungumza. Kwanza tukaja kujua kwamba Matt pamoja na Ben kumbe walishapatana.
Yeah. Na walipatana baada ya kuwa kule amemfuatilia kwenda kuona kwamba kuna watu wamewavamia.
Yeah, la kwanza. Lakini reason ni kwamba Matt anatuambia kwamba alianza kugundua msaliti yupo toka hata hawajaanza safari ya kwenda.
Yeah.
So alikuwa anazungumza ile hela maksud ili aweze kumgundua. Atagunduaje? Ni hivyo. Alisema separately kwa watu wawili tofauti kwamba hela hii, hela hii, afa akatulia. Faida yake ni nini? Wakati hapo kwenye ile nyumba iliingia simu. Hiyo simu ilikuwa ni yale cartels. Wakaambia jamani, jamani, mna dakika 30 ya kuondoka humu ndani. Chukueni hiyo 150 mwende. So tayari ikaclick kwamba 150 nilimwambia Ro, 300 nilimwambia Ben, JD na wengine.
Ben Affleck. Yeah.
So mpaka hapo tayari kwamba hapa itakuwa ni Ro. Kwa ile aliisema vile purposely kwa ajili ya kuanza kutafuta nani ambaye ataenda kuvujisha. Kwa yule jamaa alijuaje ilikuwa. Lakini pia wakati pia yupo na Ro tayari mule ndani, yule dada pia ambaye amemkuta mule ndani, Ben alikuwa anaongea vitu maksudi kwa yule dada avisikie pamoja na Matt ili aende kumgea Ro. Ro aendelee kutoa taarifa za uongo anapopiga simu, which pia waligundua anapiga simu wapi. Na Ben naye akapiga simu huko huko. Alafu taarifa zikawa gongana. Huyu anasema 150 na zaidi, wakati Ben anasema 300 na zaidi.
Wewe anasema
So ile waliifanya purposely kwa ajili ya kuweza kutafuta mchawi nani. Kwenye upande wa twist, The Rip, twist ni kali.
Yeah. Twist, the story story twist wameifanya vizuri.
Twist! Ah man, yani mimi unajua pale wanapoondoka na gari nikasema, ah, mbona kizembe wanangu?
Yaani Ah, jamaa.
Kwanza nikahisi mule Matt anapigwa mtungo. Kwa sababu tayari Ben kishakasirika. Ro kuna mtu kampigia simu atumjui nani? Yule Max ambaye ni ID yetu atufahamu atoka wapi, mbona tumuelewelewi?
Ehe, na wale washikaji Max ambaye ni DA alipigiwa na Beni kwamba njoo tusaidie huku kuna hatumuelewi, afu kuna hela nyingi, njoo na gari kubwa ambayo inaweza kubeba hela.
Yes. Huyu jamaa tumuelewi. Nikasema hapa Matt anapigwa mtungo brother. Lakini baadaye kwanza tukashangaa kwamba ule gari ilikuwa msafara ule hauna scooters wa bwana wa Scott kutoka makao makuu.
Yes, na ulikuwa hauelekei.
Pia taarifa pia ya kupigiwa simu hauelekei kule.
Yeah, kwa sababu aliulizwa mbona kama msafara hauendi tunakoenda.
So yeah, kwenye twist The Rip wametugea one of the best twists last year. Nadhani moja ya movie ambazo zimetugea twists kwa mwaka, I mean mwaka huu mwanzoni kabisa hapa ni The Rip pamoja na His and Hers.
Mwaka huu, yeah.
Twist zile, ah man, nasema hapa hapa kweli. Lakini vitu vingine kiukweli vilikuwa ni kwa kiwango kidogo sana, na natamani kusikia kauli zao wao wenyewe wanasemaje, kwa sababu kuna baadhi ya actors wakishasoma ule muktadha wa story huwa na wenyewe wanakuwa wana mambo yao kwamba bana, mimi kwa kiwango changu hii siwezi kuigiza hivi kwa sababu itanishusha.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa nini siwe hivi na hivi na hivi? Sijui kwa nini. Labda kama baba wao hawakuzungumza hivyo, lakini na mengine pia hela brother. Hela ikija mezani ugundua kwamba bana, kwani shida nini?
Pesa, mkwanja.
Tutapigana. Nadhani wamekula pesa nyepesi zaidi katika historia zao za kila mmoja. Naamini Scott ile ni lake ya kiwepesi, hajasumbuka.
Ah, yule yani yule.
Adkins as well, Teyana goes to everybody.
Yani wamepata hela ambazo walikuwa hawajazitolea jasho.
Easy money, easy money.
Kuna kitu kimoja ambacho nilikipenda kwenye hii movie wakati wana zile hela baada ya kuwa zimeshahesabiwa na wanaona kwamba hali sasa imekuwa ngumu.
No. No.
Yule lieutenant ambaye ndo Matt Damon mwenyewe aliandika namba kwenye karatasi. Alafu akaambia kila mtu aikalili namba na usiitaje. Alafu walipofika kule kituo cha polisi, baada ya kuwa ile pilika zote zimeisha, zile hela zilikuwa zinahesabiwa kwenye mashine.
Akaanza kuhoji moja moja.
Krrrr, alafu anaulizwa moja, hela zilikuwa ni shilingi ngapi?
Yeah. Ngapi?
Anataja pale.
Mpaka senti, bro. Hivi nimesema bado senti zinatajwa.
Mpaka point kwamba ni dola milioni 20 laki nne na point.
Yeah. Yeah.
Akafuatwa mwingine naye akataja vile vile, akafuatwa kila wote wakataja pale.
Point. Mata kawa mwisho.
Alafu pale kwenye ile counter ile ilikuwa inahesabu, ilivyofika
81 ya mwisho ilikuwa ya.
namba zile zile zilizotajwa. Sasa the question is, nyinyi mlikuwa mnajua mle ndani kuna dola milioni 20, kwa nini mlizihesabu?
Yeah. Hapo unazungumzia wale crew iliyoenda ama mamlaka?
Crew iloenda.
Okay.
Crew iloenda silienda ikiwa haijui kuna shilingi ngapi, alafu mwisho wa siku akazikuta.
Yeah, exactly. Yeah.
Kama nyinyi ndo mmehesabu zile fedha, kwa nini mkalilishwe namba?
Yeah, mimi hiyo pia iliniambia kwamba na huenda kuna hela pia ziliibwa na Matt, na sio tu kwa ajili yake, kwa ajili pia timu ambao walikuwa loyal.
Yeah.
Kuna mgao ambao ulipita mpaka kwa yule dada. Unajua yule dada pia mwishoni alijenga bond nzuri sana na Matt, yule dada ambaye alimkuta pale ndani.
Kabisa. Kabisa.
So inanigia picha kwamba kuna namna ambavyo kuna hela ambazo zilichukuliwa ndani na hazikuwa kwenye mahesabu. Kwa sababu kama hela zilikuwa ni zile zile, alafu nyingine pia, kwa nini Matt ambaye hakuhesabu hela ndo awapelekee taarifa wale hela iko shilingi ngapi ambao wamehesabu pesa? Kwa sababu yeye aliandika pembeni, akamwambia yule soma usiseme.
Alafu akawapa.
Na wao asiseme. Na soma usiseme. Wakati wale hesabu pesa ni wao.
Wanazijua kwamba wanajua sisi tumehesabu mpaka kiasi.
Wao wanatuambia. So pia, lakini pia naamini picha ambayo ilikuwa inataka itupatiwe mule ni hali mbaya wanaopitia wafanyakazi wa umma, sekta hizi za umma.
Yeah.
Kwa sababu hebu imagine kila mtu analalamika kuhusu masuala ya kifedha. Wakati anahesabu pesa tayari na yule rafiki yake. Yule akasema mimi maisha yangu ni magumu, hata kinongoji hela yangu ninayoipata ni ndogo sana. Akasema nikipata hii kibonde kimoja, shida zote zimeisha.
Kibunda kimoja akakishika tu.
Matt pia alikuwa na shida familially.
Yeah, kwa sababu pia alimpoteza mwanae, ametoka kumpoteza mwanae, yes.
Kuna majanga, mwanae, maisha yalikuwa ni magumu. That goes to everybody kwenye ile movie.
Na
Kwa hiyo hii tamaa lazima itaingia tu.
pia watu wajue kwamba kila mtu pale alikuwa na story yake kwenye ile movie.
Yeah.
Sijaona story ya Teyana, lakini yule mwenzake alisema kwamba ana maisha magumu. Tukija kwa Matt alisema mtoto wake alikufa kwa kansa, lakini pia alimpoteza na mke pia nadhani alimwacha, sijui kuna vitu kama hivyo. Lakini huku kwa Ben Affleck alifiwa na mpenzi wake ambaye ndo mwanzo kabisa wa movie inaanza, yule mpenzi wake anapigwa risasi.
Na mpenzi wake. Yeah. Yeah.
Na yule mpenzi wake baada ya kupigwa risasi ndo alimtumia message Lieutenant Dan kwamba bwana, kuna hela ziko sehemu fulani. Japo wakati mwanzoni kabisa movie inaanza hatukuonyesha alimtumia nani.
Tumia nani? Alituma tu.
Lakini mwishoni ile twist story ndio ilikuja kuonyesha kwamba kumbe ule ujumbe alitumiwa bwana Matt, alafu alipotumiwa yeye ndo alikuwa anaenda mle kwenye ile nyumba akiwa anajua kuna kiasi gani cha fedha peke yake, na ndio maana aliwadanganya zile kile kiwango wote wale ili waweze kujua mbaya ni nani
Alitumiwa. Very true. Peke yake ndio anajua. Lakini swali lingine. Kwa nini bidada anakaribia kufa anamtumia ujumbe kiongozi wake wa kundi, wakati pia na mpenzi wake yupo kwenye kundi hilo hilo?
na sio mpenzi wake.
Why alichagua? That means pia alikuwa pia na mashaka mpaka na JD, kwa maana Ben Affleck.
Yeah.
Na ndio maana pia hata mwenyewe Matt alimdanganya pia Ben, kwa sababu alikuwa naye ana mashaka naye.
Lakini
Anakuja kumwambia ukweli baadaye kama bana kuna mchezo hapo unaendelea.
kama umeangalia vizuri hii movie, kuna namna director anatuonyesha kwamba JD hayuko sawa.
Yeah.
Hata walivyokuwa wakihojiwa kuhusu kifo cha mpenzi wake, kuna namna kakake alimhoji maswali mpaka akaja wakaanza kupigana. Matt akauliza nini kinaendelea, akasema anapigana kaka yake kule.
Yeah.
Kwa hiyo tumeonyesha kwamba namna ambavyo alikuwa anayachukulia matatizo na anavyochukulia mambo, JD hayuko sawa, ndio maana hata mpenzi wake ndio maana pia mpenzi wake probably hakumwamini, akaweza kumtumia ujumbe mtu mwingine.
Pia alikuwa mraibu. Na jinsi ambavyo alivyo, hata mimi kiukweli yule nilikuwa siwezi kumwamini. Movie tunaanza, nikasema this guy, yani alikuwa yani mtu wa tofauti, afu pia ana hasira za haraka, yani muda wote yuko very high.
Yuko
Unajua Matt kwenye hii movie, the guy is very calm.
sana sana muda wote.
Yuko calm kinoma. Yani mpaka unahisi kama anakuchelewesha wewe mtazamaji. Shekhe, hebu tumalize, hebu hesabuni hizi hela, rudisheni makao makuu tujue chanzo ni nini. Mnatuchelewesha sasa.
Kuna mtu nakumbuka kuna siku ile siku nimeangalia hii movie, nimepost status, kuna mtu akanitumia message akaniambia hii movie mbona mimi sielewi, niko naiangalia hapa lakini sielewi.
Very calm. Yeah.
Nikamwambia tulia, hiyo movie ili uielewe. Nikamtumia voice note kumuelezea ule ujumbe ule bidada ulikuwa unamaanisha nini.
Yeah. Yeah.
Akaniambia hapo sasa ndo naanza kuielewa. Maana nilikuwa sielewi nini imepoa, yani hawaeleweki, mara wanagombana, mara huyu anataja hela hizi, mara anataja hela zile. Nikabisa movie kama hizo ni movie ambazo hazihitaji haraka.
Kabisa. Nataka subira kubwa sana.
Yaani inahitaji uwe na subira, ndo zile movie ambazo hata mimi mwenyewe kiukweli huwa zinanishinda.
Yeah.
Yaani naangaliaga ile nimeangalia, nisiwe muongo, The Rip nimeimaliza Kwa sababu ya wale character waliomo, cast waliomo.
Unaamini kuna muda watafanya kitu.
Yes, naamini kwamba yani haiwezekani Ben Affleck na Matt Damon wafanye movie ya kijinga, haiwezekani.
Very true.
Yani huku kupoa poa huku kunakoenda, probably mbele kuna kitu.
Kuna mwisho.
Yeah, kwa hiyo nilifanya hivyo, lakini mwanzoni kama ni mvivu na sio mpenzi wa movie za taratibu, pace yake iko very slow, very slow.
Very slow, I say. Very slow. Na slow mwingine pia moja pia kuchangiwa na kama hivyo na Netflix, kwa sababu kama tulivyosema kwamba wanaweka hiyo slowness wakiamini kwamba viewers wao watakuwa wamepitwa na baadhi ya vitu. Ile mule ndani ingekuwa ni movie nyingine isingechukua dakika ambazo ilichukua kwenye kuhesabu pesa. Ilichukua muda mrefu sana. Wakapaka wanaweka vitu vingine vya nje nje ili bado mchakato uweze kuendelea.
Ili muda uzidi kuendelea. Ule ulinzi ulikuwa unafanyika pale nje, mara wakaja wakavamia wale waliovamia wenyewe hatuwajui.
Yeah. Hatuwajui cartels wakapiga pia simu, mara kuna mtu alimkuta.
Yani
Naamini yote ilikuwa ni buying time ili waweze kufanya jambo lao.
yeah.
So kama hujaangalia The Rip unaweza ukatazama. Kwa ambaye umeangalia nadhani tuko pamoja zaidi, kwa sababu kwa mtu ambaye hajaangalia anatamani kujua twist ilikuwa kuwahi, hatutaki ku break your story na kila kitu, yeah.
Kuspoil kila kitu, yeah.
So unaweza ukaenda ukatazama.
How can you rate it?
Ni movie nzuri sana. Mimi kiniambia ni rate, nimeipa nyingi sana hii 6 kwa sababu ya waliomo, lakini bado pia naweza kaipa kama 5.5.
5.5.
Yeah, fair.
Sio mbaya. Yeah.
Yeah, na sababu kubwa ni wale na twist. Other than that, isingekuwa waigizaji wale pia ingekuwa inashuka chini, na isingekuwa ile twist tungekuwa tunaongea mengine. Yeah, kwa si movie ambayo unaweza nikampa mtu kumrecommend kwa haraka kama nenda kimbia mwanangu kaangalie. Nitakuwa nimedanganya.
Wakati tuko off camera kuna movie uliniambia unataka kuizungumzia ambayo ni ulisema inaitwa nini?
Yeah. Yeah.
People We Meet.
Yeah, People We Meet on Vacation. Yeah, bana, unajua tunapoenda vacation tukutana na watu mbalimbali na vitu kama hivyo.
Yeah.
So hii movie pia ilikuwa inatugia story ya watu ambao wanakutana na watu wengine kwenye vacation. So kuna watu wawili ambao ni marafiki, Poppy na huyu mshikaji ambaye anaitwa Alex. Ni washikaji na wamekuwa washikaji kupitia muda mrefu sana, lakini licha kwamba ni washikaji, ila kila mmoja anamtaka mwenzake, ila ni kwa sababu ya urafiki wao hawawezi kuwa pamoja kwa sababu moja. Huyu mshikaji Alex tayari ana mpenzi wake, alafu bidada Poppy hana mpenzi, lakini hawezi kuwa na Alex sababu tayari Alex is taken. Kwa hiyo inabidi aendelee kuvumilia kuwa washikaji. Sasa wana utaratibu kwamba kila summer wanaenda vacation kwenda kuenjoy na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa wakienda kuenjoy kule, hawaendi na wapenzi wao, waenda wenyewe tu. Ila wakifika kule, kwa sababu bado ni marafiki, anatakiwa watafute wapenzi wa kule kule tu, watu wengine ambao tunakutana nao kwenye vacation, bali tu buy time za kule, kwa sababu hatuwezi kuwa wapenzi, kwa sababu sisi tuna either watu wetu au vitu haviwezekani. So hiyo imeenda kipindi cha muda mrefu sana, until siku moja nadhani kwenye vacation kama ya 5 hivi waliamua kwenda na watu wao, kwa sababu tayari yule bidada naye akabidi atafute mpenzi, kwa sababu siwezi kumsubiri Alex ana mpenzi wake, Alex naye ndio hivyo ana mpenzi wake.
Yeah.
Kwa ikabidi kila mmoja apate mpenzi, then waende kukutana kwenye hii vacation wakiwa wote wako na wapenzi wao. Sasa walipoenda kule, licha kwamba wana watu wao, ila kwa sababu ya urafiki wao wakawa hawaenjoy, kwa sababu kila muda bado wanakutana wao, yani wana wapenzi wao wanawacha vyumbani, wanakuja kupiga story kwenye corridor, wanakuja kupiga story chini, wanaongea matatizo yao, kiasi mpaka wale wapenzi wao wakawa wako very bored kuja huku. Too bad ni kwamba jioni moja bidada alimcheki mwamba, bwana bwana njoo na tatizo, siko sawa, niko hapa chini ya chumba chako hapa chini. Kamwacha bwana wake chumbani. Jamaa pia akamwacha pisi yake ndani, akaenda chini kukutana na yule bidada. Kuongeongea, unajua ile kumhagi, kumtuliza. Bidada siku hiyo ndo akawa amejisikia zaidi kumpenda Alex. Yani kwamba man, I love this guy. Ikabidi amwambie. Na alikuwa anataka ampelekee like kumkiss, jamaa akamwambia, yo, kwani mimi ni nani kwako? Ah, rafiki yangu. Yeah, ibaki kuwa ni marafiki. Mimi na mpenzi wangu, so don't do that.
Mwana huyo akasema hivyo.
Bidada alikuwa very disappointed kwamba wapo labda, lakini
Hivyo wapo wanaume hivyo? Mbona umeweka labda?
sijioni hata mimi pia.
Hata wewe jioni?
Yeah, mimi siwezi kuruhusu mtu awe na urafiki wa karibu hivi alafu na mpenzi wangu. I mean, yeah, yaani ukishakuwa na mpenzi, why mnaweka ukaribu na mtu mwingine?
Ah, okay. Yeah. Lakini yupo mwanaume ambaye anaweza kumwambia mwanamke kwamba mimi na mpenzi wangu naomba uniache.
Kwenye hii movie ndo tumemuona.
Lakini
Yaani movie ndio imetuonesha kwenye maisha ya kawaida so hard man.
kwenye maisha,
Wanawake wanaweza kuambia bana yo mimi na mtu.
yeah, okay. Yeah, of course wanaume ni wachache sana ambao wakiwa kwenye situation hizo.
Wanaweza. Noma.
Yaani tukiwa kwenye situation zingine za kuchati za nini naweza nikakwambia bwana mimi na mtu wangu.
So hard. Unaweza.
Lakini ikifikia situation ile yani ile
Tena kwenye sehemu hapa kabisa umenihug vile tena.
yeah.
Ah, no man. So jamaa akamkatalia bibi. Kumbe dada akajisikia vibaya kwamba ni bora nisingesema kuliko nimesema alafu nimeachwa. Kibaya ni kwamba kesho yake asubuhi jamaa anamvisha pete mpenzi wake yule. Bidada anajua kwamba jamaa akamvisha pete mtu wake. So akawa disappointed sana kwamba jana amekataliwa, leo jamaa akamvisha pete mpenzi wake. So hii ndio ilikuwa mara ya mwisho wanaenda vacation pamoja.
Yeah. Wanaona.
Waliamua kuachana.
Na kwa nini pia aliamua kuachana hivyo? Bidada aliona kwamba huyu jamaa mimi ananitumia, yani akigombana na mpenzi wake huwa anakuja kwangu, anaweka juu kimapenzi, alafu nikishaanza kuingia ananiacha baada ya kuwa amerudiana.
Anakuja kwangu.
Sasa hivi pia ashachumbiana, kwa ameachana. Sasa miaka mingi kaenda kama minne mitano mbele, bidada tayari sasa hivi ana maisha yake mengine, anafanya kazi kama writer kwenye moja ya kampuni na vitu kama hivyo. Anapata simu kwamba kuna jamaa anaitwa David, ni mdogo wake yule Alex, anafunga ndoa Barcelona.
Yeah.
So anampa mwaliko, bana njoo kwenye ndoa yangu. Unaona? Sasa eh? Muda mrefu au sasa hivi? Okay.
Mbona sasa ipi na nyingine?
Yeah.
Ukute zimestop muda tu.
Yaani umeona ama ndo zimestop? Sababu
Hiyo inafanya ni.
yeah.
Basi imestop muda mpaka imestop mpaka inajizima yenyewe.
Au unasema director? Ama unataka kutugea habari mbaya tukiwa tuna shoot? Unatugea moyo. Unajua
Sawa.
yeah, sisi tunaamini in you we trust. So anakuonyesha kwamba mpaka hicho amekirekodi.
Yaani wewe ngoja tuendelee tu. Mimi nazijua kamera vizuri, kwa hiyo najua sana.
You know, una mashaka makubwa sana.
Mimi nazijua kamera mpaka kamera ikafanya kacha. Yaani imejizima yenyewe, maana yake imestop muda mrefu haijarekodi, imeamua kujizima yenyewe.
Afu pale kwamba tunategemea tupate mtu atupatie moyo. Amekaa kimya, ni kwamba ni kama ana support kwamba kweli zilizima muda.
Sawa.
Sawa, haina shida. Yeah, ndo tumalizia hapo. Yeah. So sasa hii leo anapokea simu ile bidada baada ya miaka mingi kupita kwamba rafiki mdogo wa yule rafiki yake Alex anaitwa David anafunga ndoa Barcelona, so anamwalika. So technically akienda kule atakutana na Alex ambaye ni swahiba wake muda mrefu. Ni kweli anapoenda bana anakutana airport. So kaibidi tunawahi tena karibu karibu. Sasa miaka mingi kupita tayari Alex kashaachana na yule mpenzi wake ambaye alimfunga naye, alimvisha pete miaka ile na vitu kama hivyo. Sasa safari hii Alex ni kama kaanza kuwa na mapenzi na bidada, afu bidada love ishahama kwa sababu wewe ulini cut off kipindi kile.
Ishahama, Ndio.
Ndio tabu ya hii movie inapoanzia hapo kwamba jamaa anaita huduma mapenzi, bidada ni kama anaanza kuikata, lakini jamaa ana siri kubwa moyoni mwake ya nini kilitokea baada ya miaka mitano kupishana. So ukienda kutazama hii movie unaona ni siri gani, na je, Poppy na jamaa wataweza sasa kuwa wapenzi na vitu kama hivyo. Ni People We Met on a Vacation. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inatoa somo lingine ama mbili, utaniambia kile ambacho ulichojifunza. Moja ni kwamba usimkaribishe karibu zaidi mtu ambaye hauwezi kumpa cha zaidi ya hicho ambacho mnakitoa wakati ampo karibu sana mapenzi.
Yeah.
Lakini cha pili pia, watu huwa wanabadilisha interest baada ya muda fulani. Kwamba mtu anaweza akakupenda kweli, lakini ukimchukulia poa, akiamua kuhamisha ile love, kaka utaisaka kwa tochi, huwa haiji tena.
That is very true. Unaamini kwamba wanaume huwa wanachezewa? Wanatumiwa, not kuchezewa, kutumiwa.
Wanatumia. Yeah.
Yaani unajua kwa mfano kuna ile kauli inasema alinitumia, yani alikuwa tu anataka kunipotezea muda wangu. Na unaamini kwamba wanaume wanapoteza muda?
Yeah. Sasa sijui kama niseme ni wanaume tu ama ni huwa kuna kupotezewa muda kwa watu wote, lakini wanaume of course pia iko hiyo.
Asa unajua inaaminika dunia, si unajua dunia inavyotutreat wanaume kwamba sisi yani sisi hivyo.
Yeah.
Lakini unaamini mwanaume anapoteza muda pia?
Naamini anapoteza. Hatimaye ni kwamba muda wa mwanaume huwa hauhesabiki. Mwanamke huwa ana count muda wake uliopotea. Wako hadhani kama upo uliopotea. Lakini sasa sababu kubwa pia ndugu yangu kwa nini inakuwa hivi ni Mungu alivyotuumba, hata jinsi ambavyo tupo. Mwanaume still unaweza kumpata love of your life after 50 years old. We make it kwenye maisha. Ila mwanamke at that age really ni ngumu. So ndio maana yeye ana count zaidi muda wake kwamba yo hapa mimi ndo pangu.
Yeah, sure.
Yes, kwa kiukweli kama una chance ya kutompotezea mtu muda, don't do that. Hapo hapo tumweze kumalizana.
Sawa, mimi nadhani kwa leo, kwa episode hii tumalize hapa.
Tumalize hapa. Ama tupige movie nyingine kidogo. Kidogo. Au tuishi hapa hapa. Ama wasubiri episode nyingine.
Wasubiri episode nyingine bwana.
Basi tukutane kwenye next episode.
Maana tukipiga nyingine hapa tutamaliza zote. Ziko nyingi, tuna vitu vingi sana vya kuongea, tuna movie nyingi za kuongea.
Yeah. Ziko nyingi sana.
Na nimefurahi kwamba tumepata nafasi nyingine tena ya kukaa na kuizungumzia movie fulani.
Very true. Sasa mimi nadhani pia wangetuambia wao tuendelee ama tuache. Usikute tunawaudhi tunapokuwa hivi.
Na ukuta hawatutaki, anasema ah, wa jamaa bwana wakiwa wawili bwana, sisi tunamtaka Raul peke yake au tunamtaka mtu.
Hawatutaki. Hao jamaa na kweli. Au popcorn pale anatakiwa aje tu mtu mwingine au ita watu mbalimbali basi. Yote hiyo. Lakini kama mmependa hichi kitu, sema kwenye comment hapo bana. By the way, Aman, thanks.
Yeah.
Nafurahi sana kuwa hapa. Nimekuwa nikitazama Popcorn kwenye TV na kwenye mtandao mpaka ambapo nimekuja hapa. So ni kitu kizuri sana.
Na mimi nimefurahi pia nadhani nyinyi ni moja ya watu ambao mlitutangulia kwenye huku kwenye digital platforms.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba kuna watu wananipokea, kuna watu wananielewa ninachokifanya na wanakubali ninachokifanya.
Yeah, very true.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na hopefully next time tutafanya tena kitu kingine.
Kizuri sana. Na ndugu yangu pia uelewa wako wa movie uko very deep, man. Then very, very deep. Sisi ndio watu ambao msiangalie movie na sisi kwa sababu mtakuwa bored.
Kwa kweli.
Tuko makini mno, yani.
Kwa kweli. Yaani mimi yani sijui nahisi ni kwa sababu ya kutazama movie ili kuja kuzifanyia kama hivi review na kumuelezea mtu kumenifanya ninakuwa naona makosa mengi sana kwenye movie.
Yeah. Kinoma. Kinoma.
Naona ubaya wa movie kiasi kwamba ninaweza nikamwambia mtu "Ah, hiyo movie mbaya," alafu asinielewe. Akaona kwa nini unasema movie mbaya? Na wakati movie nzuri yake mimi nikamwambia hamna kitu.
Yeah, very true.
Kwa hiyo yani mtu mpaka aangalie movie na mimi asiniulize ulize, nitamkatisha tamaa.
Ah, kabisa. Very true.
Na ukiniuliza mimi nakupa ukweli. Mimi kuna movie ukiniuliza nitakwambia kaiangalie. Yaani kaiangalie alafu tuje tujadili.
Pamoja.
Eh, kwa mbaya au nzuri.
Maana mimi nikianza kukuambia vya kwangu unaweza ukavunja hata moyo wewe kwenda kutazama kabisa.
Yes.
Hebu ache mtu ambaye hajaangalia The Rip baada ya sisi kuiripua hapa.
Anaweza akaona da, siendi tena kuangalia ya.
Yeah, lakini angalia pia ili sasa uje uargue kwa sababu naamini kwamba hatuwezi kuwa na pointi zote sisi.
Yeah, of course, yeah.
Utakuwa na ya kwako tu, lakini sasa kidogo tumia basi hata kauli nzuri jamani bana brother, nimesema hivi na hivi na hivi, hapana ni hivi na hivi, lakini mwingine akija pale
Eh, kuna mmoja aliandika acheni mambo yenu ya mnamfananisha fulani.
mwingine pale la mjomba yako.
Eh, unapigwa tu simu moja kubwa.
Sasa mjomba ndugu yangu kwa Morogoro huko ndugu yangu. Kosa nini? Na hata movie hazijui. Basi manoma ndugu yangu, shukrani sana and nadhani tuje na episode nyingine moja maalum kwa ajili ya kuzungumzia Oscars.
Eh, pamoja sana mwanangu. Sure, sure.
Before nadhani ikiwa na kutoka toka kule zile tuzo.
Yeah.
Tuje tufanye breakdown hapa.
Haina noma.
All right.
Pamoja.